Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali Update ndani ya Jikubali TV na nakuletea kipindi hichi mimi A to the M nikiwa na
Offset ngenya fashion ya miela blandi kubwa sio kitata ndani ya ofisi za Jikubali TV.
Okay bwana, leo tumeona bwana mwanadada Kajala, namzungumzia ex wa Harmonize, okay?
Ya Harmonize Konde Boy, yes.
Bwana leo kapewa ubalozi.
Yes. Balozi kweli.
Na watu wengi wanasema bana hii kiki na yani hii kiki ambayo imepata kutoka kwa Harmonize baada ya kumwimba kwenye nyimbo imemsababisha yeye apate ubalozi.
Milango imefunguka eh. Yeah.
Wewe kwanza unalizungumziaje? Ni kweli?
Au zewei kwa mtu kama Kajala kuja kupata ubalozi kwa haraka haraka kama hivi imekuwa mshangao kutokana na nini? Kwa sababu hakuwa na training kubwa kama hivyo ambavyo anaweza kupata ubalozi kwenye ambassador fulani hivi, labda kwenye kampuni fulani ambayo inaweza kummiliki kwa sababu ya kitu fulani kwenye kuitangaza. Hii inaweza ikawa ni njia mojawapo ya Harmonize ambayo iliyosababisha kiki ile kuwa kubwa, ni njia ambayo imempelekea mpaka yeye mwenyewe kuja kuwa na training na kuweza kuja kufanya nini, kupata ubalozi, kwa sababu yeye mwenyewe kukaa kimya alikuwa anamjibu masuala ambayo message anazoandika pia naye anajibu, kwa sababu alikuwa anajua kwamba sasa inaweza katoka hivyo kuja kupata nani mafanikio baadaye. Ndio maana akasema kiki zina mafanikio.
Okay, tumeona bwana kwenye ngoma ya mtu mzima Harmonize kuna ngoma inaitwa X, na kwenye ile X alikuwa anaelezea kwamba namna gani alikuwa anamsaidia Kajala, na watu wakasema kwamba Harmonize ndiye alichangia kumsaidia babake Kajala.
Yes. Yeah. Yes.
Umeona bwana? Sasa na leo bwana kwenye hilo tukio la bidada huyo Kajala wakati anakabidhiwa huo balozi alijaribu kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na msaada wa Harmonize kwa babake, na akajibu ndio kwamba kweli Harmonize alimsaidia babake. Wewe kwanza mimi nilipokeaje kwa haraka haraka?
Kama tulipokea kama lilivyokuja, kwa sababu ni jambo la heri na ni jambo jema, kwamba lilivyozungumzwa na lilivyokubaliwa na sisi tulipokea hivyo hivyo, kwa sababu Harmonize ameonekana ni mtu fulani ambaye yuko peace sana, kwamba achagui mtu ambaye wa kumsaidia. Yeyote mwenye matatizo yeye anakusaidia, kwa sababu mahusiano yapo na msaada mbele yake utakuja kukusaidia wewe kwenye mafanikio yako, kwa sababu tunaona kama hivi amegombana naye, kuna mashindano mengi ambayo alikuwa anashindana yenyewe kwenye majibu, lakini kwa ile amelikubali tu moja kwa moja kwamba kupepesa macho kwamba kweli alimsaidia baba yangu. Zee asingemsaidia ingekuwa nongo kwa kunisaidia sio na nini, lakini kwa majibu tu ambayo alikuwa amemjibu na kweli amemsaidia, ni baraka tu moja wapo.
Unafikiria Kajala anajutia yaani kutokuwa na mapenzi na Harmonize kwa kipindi hichi?
Sijui kwa sababu gani wameachana. Yaani sijui sababu ambayo imepelekea hao mpaka kuja kuachana, njia gani ambayo wameachana wao. Unaweza ukawa wameachana kwa njia ya kistaarabu tu, alafu ukakaa kuja kufikiria ukaja kuumia, kwa nini nimempoteza huyu mtu.
Okay.
Au unaweza ukawa umegombana naye lakini ikawa ni kwamba kuna matatizo tu ambayo yametokea binafsi ambayo yalikuwa ni hasira, labda mmeachana, afu mwisho wa siku watu mnakuja kufanyaje? Mnakuja kuelewana, lakini hamkuelewana, lakini akawa anaumia moyoni. Inaweza kawa ni majuto kwake binafsi, kwa sababu kuna mafanikio ambayo alikuwa anayapata akiwa na Harmonize, lakini kwa sasa yuko peke yake. Peke yako ni peke yako tu, kama tunavyojua, hauwezi tena kupata stahiki zile ambazo ulikuwa unazipata hapo awali.
Okay, bado tunamwona bwana msanii wa Harmonize Bi Anjella huyu baada ya kuachana Harmonize pale Konde Music Worldwide akatoa ngoma yake bwana.
Yes. Yeah. Yeah.
Ngoma yake inajulikana kwa jina la I'm Blessed, kitu kama Blessed, yeah, kitu kama hicho.
Ipi ambulance, yes. Yeah.
Just a blessed. Sasa bwana kwenye ile ngoma bwana akawa amesema kwamba Kajala ni miongoni mwa watu ambao walisababisha yeye kuondoka pale Konde Gang.
Yeah. Yes.
Okay? Na ndo yakasababisha mambo yote ambayo yafanyaje yakatokea kwa bidada ya Anjella.
Anjella kuondoka.
Sasa bana leo kwenye interview ya Kajala na waandishi wa habari pale wakati anakabidhiwa huo balozi, walimuuliza na akajibu kwamba yani yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuonea huruma sana Bi Anjella, na wakati anataka kuondoka pale yeye ndo alijaribu kumsihi mtu mzima Harmonize kwamba asimwache, na kama anamwacha basi amkabidhi gari.
Yes.
Mwana bwana alienda kumsaidia kutokana na bidada huyo anaumwa, na ameshangaa sana kusikia ile ngoma imetoka akiwa anamlaumu sana Bi Kajala. Kwanza wewe kwa haraka haraka umelipokeaje ile swala, na je unafikiria je Kajala anaongea, unafikiri je Kajala anaongea ukweli au anajaribu kuikosha?
Yes. Upande wote, pande zote mbili, kwa sababu kila mtu binafsi ametoa ushahidi wake. Tumeona Anjella ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza kwamba yeye alikuwa na maelewano mazuri na Kajala, si ndio?
Okay, yeah.
Alivyokuwa Konde Gang. Lakini pia kwa Kajala naye binafsi amezungumza kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa nampenda zaidi nani? Anjella, na nilikuwa namsihi Mr. Harmonize asiweze kuachana na nani? Kuachana na Anjella. Wewe akiachana naye basi ampe kiasi kidogo ambacho kinaweza kwenda kumsaidia mbele kwa mafanikio ambayo aliyofanya pale Konde Gang. Lakini ukija kusikiliza ushahidi huku na huku, huku na huku, kila mtu anavutia upande wake. Lakini sasa zile labda tungemsikia Harmonize mwenyewe binafsi angija akazungumza, kwa sababu yeye ni shahidi wa mwisho ambaye yeye anaweza kuweka sawa katika hili, kwa sababu Anjella kajitetea, Kajala naye kajitetea. Hapa nani mkweli? Ukikaa kwa Anjella ataongea kwa hisia, ukikaa kwa Kajala ataongea kwa hisia. Hapa tuwezi tukapata ushahidi wa 100%. Ila kwa mtu ambaye yeye ndo alikuwepo mtu wakati, kwa sababu ya watu kukinzana na kugombana, yeye ndo mwenye majibu sahihi. Zaidi tunaweza tukampata Harmonize akatupa majibu, Wanajikubali TV tunaweza tukaja kuwapa majibu nani alikuwa sababu ya wote kuondoka.
Okay, bado kwenye ngoma ya DX tunaona mtu mzima Harmonize ameandika kwamba kutokana na Harmonize kuachana na Kajala, Kajala na Konda.
Yes. Yeah.
Na leo bwana mtu mzima Kajala amepokea hilo swali kutoka kwa waandishi wa habari wakamwambia kwamba
Yeah. Yes, umepungua.
kutokana na kuachana na Harmonize anaonekana kwamba amepungua, na yeye akasema kwamba anafanya mazoezi.
Yes. Yes. Yeah.
Je, unafikiria ni kweli anapungua kutokana na mazoezi au na stress za kumkosa Harmonize?
Sababu ipi ambayo umeona yeye kupungua? Kipi ambacho kilichokuwa kupungua? Mtulinga umepotea au nini ambacho kilicho kuja kufanya mpaka apungue? Kwa mtu uzima aliokuwa nao Kajala, siwezi nikafikiria kwamba mapenzi anaweza akamkondesha. Yaani hicho kwangu mimi haki make sense kwamba hawezi akakonda kwa sababu ya mahusiano, kutokana na yeye mwenyewe binafsi kashapita mikikiri mingi, kashapitana na watu wengi ambao ameshawahi kuishi nao. Harmonize akumwachia majonzi ambayo anaweza akapelekea yeye akafanya akonde, lakini kutokana na mazoezi ambayo alikuwa anafanya ni majibu sahihi tu ambayo alijibu moja kwa moja kwamba nafanya mazoezi binafsi na kila siku mnaona nashinda gym na haki ya kupungua mwili wangu, lakini sio mahusiano ambayo yanaweza kumkondesha, kwa sababu pale sio mahusiano ambayo yamemuumiza binafsi, lakini sio kwamba hivyo.
Una uhakika gani? Una uhakika gani?
Uhakika upo kwa sababu ni watu wazima. Unajua kwamba mtu zei wewe mwenyewe binafsi, wewe kwa utu uzima wako ambao uliokuwa nao hapo, unaweza kuwa na mahusiano afu baadaye mkaja kutengana, au utakuja kuteseka kama ulivyokuwa na miaka 16 au 15. Kwa nini? Kwa sababu zamani ulikuwa huwezi kujimiliki moyo wako, huwezi kupigana nao na kusema nao, huwezi kukubali kwa kile ambacho kilichokuja kutokea. Lakini sasa hivi inaweza ikatokea chochote na unaweza kubishana nao kutokana na maisha ambayo ushapitia, zewe na umri ambao uliokuwa nao na jinsi gani ya kuzungumza na moyo wako ili utulie. Kwa hiyo kwa Kajala hawezi akakonda kwa sababu ya mahusiano hiyo. Never.
Okay, bwana ukisikiza ile ngoma bwana ya DX, maana tunaenda upande huku na huku.
Yes. Yeah.
Unaona kabisa Harmonize ameelezea kwamba alikuwa ananyanyaswa, na ukisikiza baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize alifika stage mpaka akawa anafanyaje? Akawa anapigwa na bidada Kajala, na alikuwa mpaka ATM card, na maana ATM card namba za siri alikuwa nazo Kajala, na mwenyewe Kajala kwenye interview alikiri kwamba kweli alikuwa na hizo namba za ATM card.
Kajala.
Sasa bwana leo kupitia wakati anakabidhiwa huo balozi aliulizwa baadhi ya maswali na akasema kwamba yeye kama anataka kusema aseme kwamba mimi nilikuwa namfanya nini, aongee ukweli bwana bwana, lakini mimi anajitetea kwamba yeye alikuwa tu ni mke mwema mwana bwana.
Yes. Yeah.
Hayo mambo watu ambao wanadhania yeye alikuwa yuko mbali nayo kabisa, yeye alikuwa anampenda sana mpenzi wake na sio hivyo watu ambao wanafikiria. Wewe kwa haraka haraka hilo swala unalipokeaje?
Kwa haraka haraka mimi binafsi kwamba ubavu wa Kajala kumpiga Harmonize hiyo kwangu no. Kwa jinsi alivyokuwa Harmonize, labda kuja kupigwa na Kajala kwa sababu ya kwenye mahusiano labda nini, labda sidhani, yani sina uhakika.
Wanasema Harmonize alikuwa ananyanyaswa.
Ananyanyaswa walipi? Kwa sababu yeye ndo baba mwenye nyumba, yeye ndo mwenye familia, hata kama anampenda vipi haiwezi kaja kutokea hivyo. Labda ukiona kuna mkinzano ambayo inatokea, ujue tusiweze kuhukumu upande mmoja tu, kwa sababu tukamwona sana na makosa nani, tukamwona na makosa Kajala, kwa sababu ndio maana wakaambiwaje, ukitaka kumhukumu mtu sikiliza upande mbili zote, huku usikilize huku usikilize. Tumemsikiliza Kajala, Harmonize amezungumza, ameongea, huenda anajikosha mapungufu yake yalikuwa yapi mpaka Kajala analeta ugomvi kila siku anagombana. Kwa nini? Kwa sababu tunajua yule ni msanii, labda location alikuwa anafanya mambo ya ovyo, labda huku unajua yule ni msanii kwa labda katika video sina mambo mengi yanatokea, hatujui sisi Kajala nini kinachofanyaje kinachoweza mwanamke yeye, kwa mwanamke binafsi inaweza ikamtia ugumu.
Okay.
Kwa sababu gani? Yeye sio msanii ambaye alikuwa anaimba kila siku location anaenda, labda akionekana tu na mwanamume sehemu fulani, lazima taarifa itafikia Harmonize kutokana na nini? Kutokana na quality yake, kutokana na umaarufu wake aliokuwa nao Kajala. Lakini Harmonize anaweza akapita na kundi tu la wanawake za yeye au sehemu fulani akiingia akaonekana yule ni mtu Harmonize anaenda kuongea dili labda za la kazi na sehemu nyingine. Kwa hiyo inaweza kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe binafsi alikuwa anafanya mambo ya ovyo, ndio maana ugomvi wao ulikuwa sana na Kajala.
Okay, bana sasa bana kwa hii issue imekuwa ni tata kwa sababu ukimsikiza Harmonize anavutia kwake na ukimsikiza Kajala kama leo kwenye interview anasema kwamba mumuulize mimi kitu gani nimemfanya, aongee ukweli aseme kwa mimi nimemfanya nini mwana bwana.
Na yeye anavutia kwake. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa bana mpenzi mtazamaji, pia na wewe una nafasi ya Hapo wewe uko upande gani? Unafikiria kwamba nani mwenye makosa kati ya Harmonize pamoja na Kajala? Basi kama lolote bana, weka comment chini ya video hii tuende sawa, na kama ni mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu.
Subscribe. Yes.
Ulikuwa nami A to the M.
Offset Ngenya version ya Miela brand kubwa sio kitoto ndani ya Jikubali TV, Jikubali Update ndio sehemu ambako panakuletea habari moto moto. Mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Shukrani, usiku mwema.